E bwana, baada ya Harmonize kuvuisha voice note za yeye na Rayvanny wakionyesha kuiponda WCB, leo mtu mzima Rayvanny ameamua kumjibu Harmonize kupitia kipindi cha Dizzim. Sasa aliongea Rayvanny kumjibu Harmonize, haya hapa na kuachia uweze kuyasikiliza.
Tukija kwenye swala la kwamba haziivi ni uongo. Ni uongo kwa sababu kwanza Harmonize hata kabla hajatoka Wasafi, niseme kile kipindi ambacho ana mvutano na Wasafi, mimi ni mtu ambaye alikuwa ananicheck most of the time. Na mimi ni mtu ambaye kiukweli sikupendezwa kabisa na Harmonize kuondoka Wasafi.
Yaani ilikuuma kwa ufupi.
Ya sana, kwa sababu kwanza nilichokuwa nakiona nilikuwa sioni kama Harmonize ana matatizo. Kwa sababu nilichokuwa naona, nilikuwa naona Harmonize anafanya kazi zake, anafanya nyimbo zake, anatoa video zake, anafanya vitu vyake. Ila akaanza maneno kwamba oh, Harmonize Diamond nani mkali, nani mkali. Yakaja hayo, nikaja kusikia tena Harmonize mara kafanya hivi, kafanya vile. Hey, nikaja kusikia mara sijui Harmonize mara anatakiwa kutoka. Nikaja kusikia mara Harmonize sio anaongea na uongozi anaomba msamaha. Hey, nikasikia mara Harmonize anatoka. Kiukweli mimi sikupendezewa na ile swala. Na mimi complain zangu zote nilikuwa nazipeleka kwenye management. Kwa sababu ni msanii ambaye nimemtoa mbali mpaka pale alipofika. Alafu nanyi kumwacha aondoke. Mimi mwenyewe msanii bro. Mimi mwenyewe na niko kwenye label ambayo tuko wote na Harmonize. Leo nikifurahia Harmonize anatoka Wasafi, kesho hata mimi nitatoka. Leo nikiona Harmonize anakuja na please viongozi kwamba bwana kama kuna tatizo, kama kuna nini, kama kuna nini, kama kuna nini, alafu bado management inakataa. Mimi automatically lazima nione kwamba why this is not fair. Kwa kiukweli mimi nilikuwa na mind Diamond na wa mind Wasafi na wa mind wa kina Tale kwamba hii inawezekana vipi msanii mnakubali atoke anaondoka kwenye management. Na mimi ndo mtu ambaye nilikuwa niko na complain kubwa sana. Ingawa sasa siwezi kuionyesha kwenye management. So most of the time Harmonize mimi alikuwa ananipigia simu ana complain. Na mimi nilikuwa naambia kweli bana, hichi kinachotokea so fair. Lakini kama unaondoka na Mungu ka plan wewe utafanikiwa, basi utafanikiwa. So if you unaenda ondoka for good. Yes, usitake uondoke si vita iwe na nini na nini. Kwa nikaongea na Harmonize. Ilikuwa ipiti siku hajanipigia. Tunaweza tukaongea hata masaa matatu. Unaona? Tulikuwa tunaongea sana kwenye simu. Kwa hiyo Harmonize alikuwa ananicheki ananiambia bwana da hivi na hivi imeenda hivi. Mimi nikamwambia sikiza, nenda kaongea na Dangote, afanye hivi, afanye hivi, fanya hivi. Lakini sasa baada ya Harmonize kuwa kwamba wameshamaliza, Harmonize katoka Wasafi, washamalizana. Tukawa tena simu zikawa zipo sana. Anicheki most of the time.
Wewe ulikuwa unamcheki?
No. Mimi kwa simcheki. Kwa sababu hata before wakati uko Wasafi pia mimi na Harmonize sio kama zilikuwa hivi, lakini tulikuwa hatuna huo ukaribu sana wa kuongea mara kwa mara. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vipo vya kwenye timu ambavyo sitataka kuviongelea. Kwa hiyo Harmonize baada ya kutoka Wasafi, mimi nikaanza kuzisikia stories zingine ambazo sikuzisikia kwa Harmonize na sikuzipata in deep. Kwamba bwana kipindi Harmonize ana gombana na uongozi, kuna vitu hivi alikuwa anavifanya. Mimi nilikuwa nashangaa, kweli ama anaweza kufanya hivi? Bwana, kuna watu waliofuata akafanya hivi. Ndio nikaanza kujua kumbe ndio sababu wakina Diamond walikuwa na catch feeling. Kumbe ndio sababu wakina Sallam walikuwa wana mind Harmonize.
Vitu gani?
Yaani kwa mfano swala la kushindanishwa na Diamond, labda kama Harmonize anashindana na Diamond. Nikasikia kwamba Harmonize kuna watu wanawatafuta, watu wa mablog. Anawatafuta, anawalipa wamshindanishe na Diamond.
Yaani wao wana create hiyo image.
Yaani ionekane kwamba yeye anashindana na Diamond. Sasa mimi ndio nilikuwa nakuzifikiria sasa how come Harmonize anaweza kufanya vitu hivi? Kwa nikaanza kuwaza ina maana sababu kwamba kumbe alikuwa akiwafuata akiongea nao hawawezi kumuelewa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo alivisikia mimi sikuvisikia. Yaani sikuwa upande wao kabisa. Nikaanza kuona kumbe ilikuwa hivi. Acha hapo. Nimetulia nikaanza kusikia zimetoka ngoma. Na huyu kamdisi huyu. Na sijui Konde Gang wanatuogopa, sijui vitu gani. Vile vitu mimi vikaanza kunikata. Kwa sababu sio mtu ambaye anapenda ugomvi. Unajua bwana, huu muziki tunaimba leo, kesho na kesho kutwa si hatupo mzee.
Alafu kuna maisha.
Kuna maisha baada ya muziki. Mnavyoruhusu beef, hii nitasema kwa upande wote. Yaani Harmonize, Diamond akajibishana na Harmonize, Harmonize akajibishana na Diamond. Hivi sio vitu ambavyo nilikuwa navitegemea. Unaelewa sijui. Na mimi nilikuwa Harmonize umetoka, do your muziki for good. Una haja ya kwanza kutupiana maneno. Kwa hiyo nilianza kusikia hivi, kwanza kuona hivi, nikaanza kuona hii vita ishaanza kuwa serious sasa.
Naona kama mambo yashakuwa yenyewe kabisa. Mimi nikawa na show yangu nafanya Mbeya. Ni show ambayo nilidecide nilikuwa kufanya kwa ajili ya watu wa Mbeya, wa nyumbani kwetu. Bro, mimi sio kama na hela hizo, lakini akaunti yangu yenyewe iteteleka, mradi nihakikishe kwamba naweza kukamilisha show ya Mbeya. Imenikosti sana mpaka imekamilika. Ninashukuru Mungu ilifanikiwa, watu walijaa nini. Jioni nikaja kuja kuona picha kaposti, afu video yake ya show yake kaposti, afu kaandika huu sio mkutano wa hadhara, hii ni show watu wamelipa. Yo bro, yani ile imeniumiza sana, iliniumiza sana. Yani kwamba
Yaani unamaanisha kwamba ule ulikuwa ni ujumbe ambao wewe uliuelewa.
naona kabisa show yangu mimi nimeumia, nimeenda kuifanya, alafu na post unaandika eti huu sio mkutano. Kwa nikaanza kuona ina maana kipindi chote ambacho mimi niko on your side, unanipigia simu na wa mind management na wa mind akina Sallam akina Tale, au sio bana? Nilikuwa mimi na complain hata kuliko yeye ambaye anatakiwa kutoka. Na complain mimi sana kwamba wao wanafanya hivi. Lakini leo hii tena unakuja kuonekana mtu ambaye tena una attack, unanitaki mimi, una attack upande ambao nipo. Akawa ananicheki. Sikumcheki yeye. Kuna clip nikapost kama nika crack joke kwamba oh nini na nini. Yeah. Baada ya pale akawa amenicheki. Sasa hivi bwana ananicheki, ananipigia simu. Kiukweli mimi sikuwa kwenye mood ya kusema kuongea naye kwa sababu tayari shafika kwenye point ambayo mimi nikionekana naongea naye tena, let's say hata wewe mwenyewe itaonekana snitch. Itaonekana kabisa ni snitch kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo vinaendelea. Yaani kwamba mwanzo nilikuwa naongea na kinachoendelea saa hizi sio kitu ambacho mimi naweza kukisupport bro. Ukiataki watu ambao niko nao, ukiataki na kuna vitu vingine ambavyo unavisikia umevifanya, mimi siwezi kuwa okay. Naona kabisa kwamba okay, ile njia unayoenda mimi nikikufuata wewe lazima nionekane nakosea, kwa sababu at the end of the day haya ni maisha. Ingawa mimi sina ugomvi naye, mimi sio kwamba namchukia, napenda kuona kwamba anakuwa, napenda kuona kwamba anafanya hizi project zake anazoendelea nazo, na hata marafiki zangu wote wa karibu wanajua ninavyomsifia na akifanya wonders nasema ameua, ametisha, ngoma zake anavyotoa, mimi mtu wa kwanza nasikiliza, nasema ikaua, ikaua. Hata wewe nakwambia kitu kimoja, ukiangalia katika toa nyimbo yake kama Uno, Uno wimbo mzuri, hauna vijembe, hajamsema mtu na watu wanaopokea, uko unapigwa kila sehemu, watu wanaopenda. Lakini hizi nyimbo nyingine ni nyimbo ambazo unaonekana kabisa mtu kamface mtu fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao ni mashabiki wako watazikubali, lakini kuna watu wengine ambao wako pembeni wanashindwa kupick side. Kwa mimi ningependa kusema au kushauri kwamba mambo ya ugomvi, mambo ya kutupiana maneno, mara si Boss Mendes kaposti na mtukana huyu, mimi kiukweli sifurahishwi. Unaelewa? Kwa sababu tayari tushakuwa familia, tushafanyaga kazi pamoja. We don't need to fight. Hatuna haja ya kugombana. At the end of the day sisi wote tunatakiwa tuwakilishe nchi. At the end of